Naitwa Nuru Okanga, kwa nyumbani kidogo kwa hali ya 1 2 3. Nimeona kitu ingine ambayo imenikasirisha sana, hata pia mimi nimefeel ni uchungu. Nimeona kuanzia juzi, I think ni kule Eldoret, sehemu za Eldoret huko mahali viongozi wameenda wamenunua mashamba, wanaenda kugrab ama kupiga fence, wananchi wakajitokeza, maaskari wakaua watu 6, kupiga watu risasi. Ndio maana huwa nasema ya kwamba nimesikia mzee mwingine hapa akisema watu wanajiita serikali. Serikali bila mwananchi sio serikali, kwa sababu huyo polisi anakula mshahara kupitia pesa yangu, taksi yangu ninamlipa, na watu wamelia huko sana, na hata gavana wa huko na viongozi wa huko wamehuzunika. Mimi nataka niambie watu wa IPOA, mumelala kwa kazi, hakuna kitu mnasaidia nayo wa Kenya kabisa, totally mumelala, totally watu wa IPOA. Mimi na blame watu wa IPOA kwa sababu kulingana na sheria mnasema ya kwamba mnafanya uchunguzi kwa wale maaskari ambao waliua watu, mnafanya uchunguzi. Hiyo risasi ambayo iliua huyo mtu inakuanga na namba, na kitambo askari atoke kwa kituo polling station, anakuwa amejulikana askari fulani amebeba risasi namba fulani, askari fulani amebeba risasi namba fulani. Mbona nyinyi watu wa IPOA mnashinda mkituambia ati wanachunguza wanachunguza na watu wetu wanauliwa? Hii serikali ya Ruto imekuwa wasi. Mtu ameuliza swali simple, kwa nini shamba inatengenezwa title mara mbili? Government ya Ruto haitaki kuona shamba iko vacant. Hiyo ndio haitaki. Na haitaki kuona mwananchi ametoka nje kuongea. Ukitoka nje risasi, ukitoka nje risasi, ukitoka nje risasi. Nataka niambie watu wa IPOA, inaonekana ya kwamba nyinyi mko kwa hii government, mumepewa kitu, mumekula. Kwa sababu iwezi kuwa masanga zinafanyika, watu wanauliwa, huko wamama wameuliwa, wazee wameuliwa, wameacha familia, hakuna fidia. Mnakuja kwa social media kutuambia ati tumekuja hapa kama watu wa IPOA kuchunguza hii maneno. Mnachunguza maneno gani na watu wamekufa? Mnachunguza maneno gani? Douglas Kanja, mimi najua wewe uko kwa government, wewe ndio mkubwa wa polisi Douglas Kanja, lakini mimi nataka nikuashue one day one time, hiyo crown utaiweka chini, utaiweka chini. Sio mimi huwa nasema ya kwamba ukiwa kwa government ni sawa huko ndani, but siku moja ujue ya kwamba hiyo government inaweza ondoka, government nyingine iingie. Douglas Kanja, Douglas Kanja, Douglas Kanja, damu ambayo imemwagika, damu ambayo imemwagika kwa sababu ati mtu ametoka nje kuprotect shamba yake, na mnapigiwa simu, mnapeleka huko maaskari wanaua watu, kuonyesha hizi marisasi ambazo zinatumika Kenya zinatoka hapa Uganda, kwa sababu Ruto na Museveni ni marafiki. Angalia venye Museveni anaruli Uganda. Na mimi nataka niambie Wakenya, kwa sababu several time huwa nawaambia hii nchi within 2 years ambayo inakuja, tusipokuwa makini tunarudi kwa uongozi ya Museveni. Watu hawezi uliwa kiunyama, kiunyama. Watu wanapigwa marisasi na hakuna hata Ruto kuongea, na hizi vitu zinaenda viral. Kama president inafaa ulaani hiyo kitendo. Kama president inafaa uongee nani alitoa order watu kupigwa marisasi. Na wale watu wamepigwa marisasi sio ya kwamba naongea kwa sababu ni Waluya, ni wakali wa Ruto, ni Wakalenjin wake. Yaani hii Kenya imefika mahali ukitetea haki yako unapigwa risasi.
Hii ni Kenya gani tunakaa? Wakina Murkomen. Yaani wamepea watu viti ambao hawajasoma, hawajui law inasema namna gani. Mimi sijaenda shule sana na sina masomo, lakini najua law inasema nini. Hakuna mahali sheria imeandika polisi achukue bunduki apige mtu risasi. Kitambo ilikuanga polisi akichukua bunduki akichapa mtu, kulikuanga na raba, anapiga mguu, unakaa chini. Kwani siku hizi mnaweka marisasi mbele badala ya raba? Raba zilienda wapi? Ama kwa serikali ya Ruto hakuna raba? Ni risasi tu direct, tena ya kichwa. Usipige mtu hata mguu basi. Kama amekosa, usipige mguu, unapiga kichwa direct, ubongo inaruka. Kwa sababu ya shamba. Shamba. Mnaua watu kwa sababu ya shamba. Mimi sijaiona kiongozi mubaya, kiongozi mnyama, kiongozi ambaye hapendi watu wake kama William Samoei Ruto. Sijaiona mimi. Kumekuwa na mapresident wengi lakini wanapenda amani. Ruto hataki amani kabisa. Na ndio maana alienda kule kuzika Pope, msumai kakataa kuwaka. Dhambi zako, dhambi zile, ile damu ambayo imemwagika, wale vijana wanalia, wakina Reki Masai na watu wengi wale walipatikananga Kware, hawana matiti, hawana sehemu nyeti, zimeenda kwa government ya Ruto. Shakahola, hiyo Shakahola huwezi niambia ati Mackenzie, mtu mwenye hajai andikwa kwa kampuni yoyote, hajai fanya kwa serikali, ako na shamba 800 acres, alitoa wapi hiyo pesa? Na kwao sio Shakahola ati amezaliwa huko. Kuna wadozi wale walikuwa wamejificha huko, kuna wadozi. Na wakati Mackenzie aliambia serikali kwa public akasema mtanitreat venye nilikuwa nakula, kwa sababu walikuwa wamekataa, na akasema kama hamtanitreat vizuri nitatoa siri. Sasa amewekwa vizuri, anakula chenye anataka, anaoga maji warm, kwa sababu kuna wadozi. Kwa hiyo Shakahola. Mimi nataka kufanya hizi, niambie Ruto, tunajua wewe uko na sword, na niliona kijana mwingine hapa akisema wewe Ruto tumia hiyo sword mzuri huwa. Alisema public, alisema na DCI haijamuendea, lakini angekuwa mtu kama Okanga, saa hii DCI simu ingekuwa imetrakiwa na tafutwa. Yaani hii serikali iko na uwezo, katiba ya hii serikali inasema ukiwa kwa upinzani ukiongea kitu mbaya unashikwa, ukiwa kwa serikali ndani ukiongea kitu mbaya wewe katiba inakuseva, huwezi shikwa. Nataka niambie Ruto, wewe ni president wa Kenya na ulisema ulipewa sword, na hukupewa sword ya kucheza nayo na sio ya kukata sukuma, ni ya kukata wananchi. Endelea tu kukata, punguza kura, endelea tu kuambia hao mapolisi wakipiga watu marisasi kweli kweli, wapigwe tu, watu wauliwe. Sasa uwa Kenya yote, ubaki tu na familia yako, uongoze tu familia yako mahali ile kijiji unatoka, baki tu hapo uongoze, kwa sababu hatuwezi kuwa na president ambaye hapendi mwananchi. Mauaji imekuwa ya hali ya juu, uchumi imekuwa mbaya, wazazi hawana school fees, kila kitu imeharibu. Ndio hiyo mambo ya SHA na SHU na nini haifanyi kazi, watu wako na shida, madaktari ndio hao wanalia hapa Kakamega, miezi 8 watu hawajalipwa, ni kelele kila wakati, watu hawajalipwa pesa. Alafu niambie mimi nione watu wanauliwa kule Eldoret, alafu mimi niheshimu Ruto? Kwani mimi niko na makende ngapi na yako na ngapi? Mwanaume ako na makende 2 na anakufia nje. Wale watu wameuliwa kule hawajauliwa kwa sababu ya siasa. Wameuliwa kwa sababu walitoa pesa, wamenunua shamba, title deed iko. Hii serikali imeenda imefanya porojo, imetengeneza title lingine, imeenda na fence, kufence shamba. Nataka niambie Ruto, hizi vitu ambao unafanya na kuambia ukweli, hata ukikatalia umalize tamu yako ya president miaka 10, venye mnajipiga kifua ati hakuna president mwenye ameenda tamu moja, hata ukiiba, mimi nataka nikuambie Ruto, ukimaliza ile laana Mungu atakupea, walai utagonjeka miaka yako yote, miaka yako yote. Mungu halali, We saa hii uko na pesa, fanya venye unataka, lakini ukimaliza uongozi, umalize, umeenda nyumbani. Mimi nakuambia Ruto, itafika wakati utamani kukufa na utakufa haraka, mpaka utaoza kama uko hai, nyama zianguke chini. Hizi vitu unafanya, hizi masaka unafanya hii, wakina Murkomen ndio wamesimama hapo, wakina Faruku, ati hao ndio maadvisor wako. My friend, mimi nataka mtu yoyote ambaye ako kwa hii government na anaona hizi vitu zinafanyika na ana support huyu Mungu ambaye ako juu mbinguni alalangi, analipa hapo hapo. Nyinyi tumieni hiyo power venye mnataka, lakini siku moja my friend, hiyo pesa ambayo mko nayo mnaweza tibiwa nayo yote mpaka tuanze kuchanga, na hatuchangi, hatutachanga hiyo time. So mmeiba, so mnaua, endeleeni kuua. I rest my case.